Ahibati fillah, faida ambayo kwa leo hii inshallah, ambayo katika kitu adhimu tunachotakiwa kukifanya siku kama ya leo, ambacho ni kitu kimoja katika khutba hii ya leo inshallah tutamalizia al-ijtihadu fi duai. Watukufu wa Islam, katika vitu tunavyotakiwa tuvifanye siku ya Ijumaa tuzidishe, ni mtu kukithirisha kujitahidi kuomba dua mbalimbali, na hii ni kwa sababu ndani ya siku ya Ijumaa kuna saa hilo ukilisadifu Allah subhanahu wa ta'ala, ukimwomba jambo lako anakujibu, lakini tu saa hili limefichwa kama Lailatul Qadri, bali juhudi za maulamaa mbalimbali wamezungumza kwamba liko baada ya salatul asri mpaka kuzama kwa jua, hapa katikati yake. Kuna kauli mbili katika maulamaa. Baadhi ya maulamaa wanazungumza pale khatibu ambapo anakaa katika khutba pale mpaka kumalizika kwa swala, ina maana muda huu wakati anaendelea na khutba. Wapo waliozungumza hivyo, lakini kauli yenye nguvu liko baada ya salatul asri mpaka kuzama kwa jua. Hebu kama una shida zako, ukisha sali la asri, tulia, leta istighfar, msalie Mtume, omba dua yako, jua shida yako, Mungu aongoze watoto wako, mwenye shida yake mbalimbali mbali, na bila shaka sisi mashida kibao tunayo, lakini ndio muda ambao mtu anaenda zake uwanjani kuangalia kombe. Sasa ina maana kwamba ingelikuwa jalia wewe ndo umewapa fursa watu unaowaongoza muda fulani wafanye kitu, utawajibu maombi yao. Watu wale wanakukimbia, wanakuona kama mpuzi, wakatafute yao. Ingekuwa binadamu asingewapa maombi yao, seuze Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sisi kumbe tunapoteza fursa. Siku kama leo, kaa omba dua zako, leta istighfari, fanya dua yako. Basi ni muda ambao adhimu kabisa. Kaa tamka jina la Allah, ya Allahu ya Rahim, pengine baada ya salatul asri mpaka inasoma dhana ya magharibi. Kama una shida yako yote Allah anaitatua. Ya Allahu ya Rahim, ya Allahu ya Rahim. Tulia sehemu, ufanye hiyo adhkar. Shida hiyo haitimii siku 7 ima 5, utaona ajabu kubwa kweli kweli. Na hivi ndo walivyokuwa wenzetu, lakini sisi tuko bize, tuna matumaini tu, ndoto za kipumbavu pumbavu kwamba Allah atupe riziki zake nzuri, lakini yale ya kwake hatuyataki. Utaratibu uliowekwa, fursa alizozileta tunazipoteza, tuna mambo yetu, na hapa ndipo ambapo tunakosea watukufu wa Islam. Kwa siku ya leo ni sunna kuomba dua, bali waitumie siku yote kwa ujumla. Katika hadithi Mtume sallallahu anasema fiha saatu, ndani ya siku ya Ijumaa kuna saa hilo, la yuwafiquha abdun muslimun, haliwafiki kwa maana halisadifu mja ambaye alikuwa ni Muislamu, wa huwa qaimun yusalli, hali yakuwa amesimama yusalli, maana yusalli sio kwamba anaswali. Wafasiri wa hadithi walivyotafsiri neno yusalli, maana yake yadu akana muomba dua, anaomba dua, na ile neno qaimu sio kwamba amesimama, maana yake muwadhibu, amedumisha. Si Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina yuqimuna as-sala, ambao wanadumisha swala, ndo maana yake. Kwa ina maana saa katika hili yani, ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika masaa haya, anasema yasalullah, akiwa anamuomba Mwenyezi Mungu shay'a, jambo lolote, illa a'tahu iyyahu, isipokuwa Allah humpa mtu jambo lile. Kwa hebu tuutumie huu wakati, wakati adhimu kabisa. Tulia, ombe dua angalau dakika 15 16, lakini sisi tunautupa watukufu wa Islamu. Kwa tutumie fursa hii na hadithi hii wanazuoni waliozungumza kwamba hili saa lipo baada ya alasiri wamechukua hadithi ya mtume mwenyewe ambaye Mtume sasa alisema iltamisuha, litafuteni hili saa baada alasri, baada alasiri ila ghaibubati ashamsi, mpaka kuzama kwa jua. Hapa katikati ndo lilipo hili saa. Ni hadithi swai, ndo maana baadhi ya maulama wengi wakaenda hili saa lipo kwenye muda huo. Kwa watukufu wa Islamu, ala kulli hal, tujitahidi kuyafanyia kazi na kuzifanyia kazi na saa hizi, lakini vile vile kuweza kuwafikishia wenzetu, na kama tutazifanyia kazi basi inshallah faida itarudi kwetu, na Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ndiyo sababu sisi ya kutukunjulia mambo yetu, kutuondoshea shida zetu mbalimbali. Na kama tutakuwa ni wenye kuyapuuza, basi Allah ameshazungumza katika Qur'ani kwamba waman a'rada an dhikri, yoyote ambaye anapuuza ukumbusho wangu, basi sisi tutamfanyia maisha ya dhiki, si akhera. Kwanza hapa duniani atapata tabu, asijue solution ndo nini, azidi kuingia kwenye dhambi, mujibu wa Qur'ani inavyoelekeza. Lakini vile vile na akhera tutamfanyia mambo ambapo hatujapatapo kumfanyia, na alalamike, na sisi tutamwambia wewe ulikuwa unadhidharau aya zetu, unaambiwa unaona kama istihzai. Wakadhalika alyawma tunsa, Allah atasana sisi basi leo hii tutakusahau. Malipo ya ubaya ni ubaya, ndo maana yake. So tumeshaambiwa man amila salihan falinafsi, anayefanya wema kwa ajili ya manufaa nafsi yake.
Waman asaa, na anefanya ubaya aelewe vile vile, fa alaiha, ni juu yake, atajidhuru mwenyewe, sio kwamba atampata mtu, atajidhuru mwenyewe. Watukufu wa Islam, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie katika hao wenye kufanya ubaya, bali atujalie katika wenye kufanya mema mbalimbali. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك عليه وارض اللهم عن أبي بكر الصديق التقي وعثمان وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن ستة الباقين. اللهم أصلح ولاة المسلمين في كل مكان ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان في البحر فأطلعه، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان حراما فطهره، وإن كان معسرا فيسره. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.